Gari tunaongea pale, mimi nikatoa pesa yangu mfukoni mimi mwenyewe ya kulipia yale magari yawapeleke airport. Mimi wakati na book magari naongea na simu, Harmonize alinikwapua simu yangu. Tuko chini, Kajala alikuwepo, Mchopa alikuwepo, yule DJ7 alikuwepo, akanikwapua simu yangu. Mimi nikamuuliza kwa nini anakwapua simu yangu? Akasema amechukua simu yangu kwa sababu anamdai promoter. Mimi nikasema kwa nini uchukue simu yangu? Sina mkataba na wewe. Sina agreement yoyote na wewe ya wewe kuja kufanya show Qatar. Mimi nafanya tu promotion. Kosa langu mimi ni kusaidieni kwa kuwaitia magari. Kosa langu mimi ni kuambia kaeni, fateni utaratibu. Kama huyu promoter hajakumalizia pesa yako, atakwambia, ataambiwa, ataitwa embassy na wataongea na watayamaliza mambo yote. Harmonize alikwapua simu yangu kama yani kibaka na mkwapua mtu simu Kariakoo. Mimi mwenyewe nilishtuka. Nikasema mtu kama Harmonize anaweza kunikwapua simu mimi mwanamke. Kitu kingine, kwa sheria ya nchi ya Qatar hairuhusiwi kumkwapua mtu simu kama alivyonikwapua Harmonize. Mimi ningepiga simu polisi, Harmonize angekuwa jela. Lakini nilipigiwa simu na mtu wa embassy, siwezi kumtaja, akaniambia naomba hiyo kesi ishie hapo hapo, simu yako tutaifuatilia. Kwa sababu aliogopa mimi nikipiga simu polisi wale wangepata matatizo. Mpaka hata video ya Harmonize kanikwapua simu mimi niko nayo. Lakini mimi ni mtu ambaye sipendi social media. Nikasema nakana hii video, siku nikiamua kufuatilia kesi ya simu yangu nitatoa kila kitu. Wakaondoka, Mchopa akaniambia twende airport, Harmonize atakupa simu. Tukaenda mpaka airport. Mimi sikutaka kuongea mambo mengi, mimi nikiwa na hasira ni mtu wa kunyamaza sana. Kufika airport, Harmonize aliondoka na simu yangu. Mimi sikutaka kugombana, sikutaka.
Harmonize aliondoka na simu yako.
Aliondoka na simu yangu iPhone 12 Pro Max. Akaondoka nayo.
Ulifanyaje sasa?
Nikarudi, nikashtaki embassy. Embassy ndo aliniambia hata nisipige simu polisi. Nikawaambia kuhusu simu yangu, akaniambia tutaifuatilia simu yako itakuja, usijali. Nikarudi zangu, kurudi nikamwambia jamani, simu yangu ina kila kitu changu, ina vitu vya watu vya kazi, ina vitu vyote. Sikuweza mpaka nilikuwa nimechanganyikiwa. Baadaye nikabidi niende nikanunue simu nyingine. Nilipotoka kununua simu nyingine ndo nikaanza kufanya mawasiliano, vipi ilikuwaje? Nikamtafuta promoter nikamwambia nimenyang'anywa simu yangu na Harmonize. Akaniambia, mbona hukupiga simu polisi? Nikamwambia siwezi kupiga simu polisi kwa sababu sikutaka niwaletee matatizo. Na embassy walinikataza, waliniambia nisipige simu polisi. Basi nikakaa, embassy wakaanza kumfuatilia Harmonize kuhusu simu yangu. Mimi mwenyewe nikawa na chat na Mchopa, niko mpaka na message zote, na message zote ambazo nimechati na Mchopa. Nikamwambia Mchopa nataka simu yangu. Mchopa akaniambia simu yako utaipata, wakiwa wako Dubai, wakaondoka wakaenda Tanzania. Mchopa anahitaji simu yangu. Nilimpigia simu mpaka jembeni jembe. Nikamwambia Harmonize kaondoka na simu yangu, nikamwelezea full story ilivyokuwa. Mpaka leo nashangaa hujasaini mkataba na mimi. Mimi kuwa mtu mzuri kwenu, ndio maana nikapata matatizo ya kunyang'anywa simu. Nikamwambia haina shida.
Hiyo simu mpaka sasa ameshakurudishia au bado hajarudisha?
Simu hajanirudishia mpaka leo, simu yangu imepotea. Simu yangu imepotea.
Sasa una mpango gani, una utaratibu gani kuhusu kuipata hiyo simu? Unahitaji kushtaki ama umeamua?
Nilishapiga simu mpaka Basata. Ningekuwa nataka kushtaki ningekuwa nimeshaifuatilia siku nyingi. Nilimuona ni mtu ambaye ana shida na njaa. Utachukuaje simu ya mwanamke na mtu ambaye hujafanya agreement naye yoyote ile? Mtanzania mwenzio unakuja unaniibia simu yangu, mtu kama Harmonize. Hata hii kitu ikienda kwa jamii nafikiri itaelewa leo kwa nini nimeongea. Nilikuwa sitaki kuongea, nimeamua kuiongelea kwa sababu wasanii wanapotoka Tanzania wanakuja nchi za watu, inatakiwa waheshimu hata wale watu wanaowaleta.